Baba kweli linaweza ponya, ndiyo Bwana, hilo neno oh, linasema ndiyo. Wewe Roho Mtakatifu, mwambo uliye mkuu, ndiwe Baba ambaye ninakutazama na kukuangalia. Tazama sai kwa muda mfupi huu tunaenda kusikia maneno yako, e Roho Mtakatifu. Bwana, ninakusihi Mungu mkuu, usimpite hata moja, e Yesu. Ukawe naye Bwana kwa uweza wako na nguvu zako. Kupitia jina lako hilo takatifu lenye nguvu na uweza mamlaka, nikiamini wewe Mungu unatenda, unafanya, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na shangwe. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako hongera kuwepo nyumbani mwa Bwana. Alafu ukae sasa kianafunzi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali na neema ya kuwa na maombi ya siku 14, ya siku 14. Tumekuwa na ujumbe ambao tunatembea nao unasema habari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Haleluya. Lakini nikasema ya kwamba Mungu hawezi kudhihirisha nguvu zake kwa kila mtu. Anamdhihirishia nguvu zake kwa anayestahili kudhihirishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anadhihirisha nguvu zake kwa anayestahili kudhihirishiwa. Nikasema kila mmoja anatamani aone udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yake, lakini inakuwa ni ngumu kwa kila mmoja kuonekana, kwa sababu hao tunaotamani Mungu ajidhihirishe au adhihirishe nguvu zake, hatuko tayari kudhihirishiwa hizo nguvu. Na sio kwamba hatuko tayari kwa kukataa kwa mdomo. Nikasema kuna wengine tuko mahali hapa tunakuja tunasema Mungu nataka udhihirishe nguvu zangu. Mwingine unaimba anasifu mahali hapa anatamani nguvu, lakini ndani yake katika moyo wake hana ule utayari wa kusema Mungu niko tayari kudhihirishiwa nguvu zako. Haiko tayari. Kama mama hapa anasema mtu yuko hapa ili mradi amefika ibadani, lakini anachokifanya haiko ibadani, yuko ili mradi yuko juu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho kinatufanya watu wa Mungu hatupige hatua. Tunateswa na vitu vidogo vidogo, kwa sababu tukija ibadani, unakuja ibadani kumridhisha Cosmas kwamba na mimi nilionekana ibadani, nikikosa ataniuliza. Unakuja mama askofu ili akuone na wewe ulikuwepo kanisani, usipokosa atakupigia simu, kwa nini ukuwepo? Usipoteze muda kwa namna hiyo. Napenda kutia moyo ya kwamba unapokuja hapa, hebu tengeneza moyo wako kwamba natamani nipate kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nipate kitu. Nikasema sasa kuna gharama ambazo tunatakiwa kuzitoa kama wana wa Mungu ili tustahili kuthibitishiwa au kudhihirishiwa nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Ninaenda juu juu. Na hiyo moja ya gharama tukasema ya kwanza, lazima utoe gharama ya kumuelewa Yesu wewe kama wewe. Nikasema kwa habari ya kumjua Yesu sio kuongozwa sana ya toba tu kwamba leo umetubu, sijui jina langu liandike kwenye kitabu cha uzima. Hapana. Kuna gharama pia kuendelea kumfahamu Yesu kila siku itwapo leo. Nikakutolea mfano, kuna wanafunzi wa Yesu ilifika mahali wamekubali kutoa gharama ya kukataliwa, ya kutukanwa, walikuwa na windo na Mafarisayo, lakini kisa tu ni nini? Kisa ni Yesu. Kuna wengine walipotangaza habari za Yesu walikutana na vikwazo vingi, lakini walikubali kupigwa wengine kwa sababu wanamfuata Yesu. Kwa habari ya kumjua Yesu ni gharama ambayo unatakiwa uitoe. Na kwa habari ya kumjua Yesu ni kwa habari ya kuelewa ni nini Yesu anataka na njia gani anataka upite. Kwa habari ya kumjua Yesu inabidi utoe gharama ya vitu vingine kuviacha, ambao wakati mwingine unakuwa vinakupa labda raha au vinakupa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Hilo ni jambo la kwanza. Siwezi kuelezea kwa kina kwa sababu sicho ambacho tulishajifunza. Jambo la pili nikasema kwamba gharama ya pili ni hiki tunachokifanya.
Habari ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama ya tatu tukaangalia ya kwamba kutumikia kusudi uliloitiwa. Haleluya. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne nikakwambia kupitia huyo mfano wa Yusufu, linda kusudi lako. Hiyo ni gharama. Linda kusudi lako. Kusudi umelijua la kumtumikia Mungu, lilinde. Hakikisha unatoa gharama yoyote kuhakikisha ile kusudi halipotezi. Nikatolea mfano leo kwa mabinti. Kuna mabinti wanajua kusudi la Mungu, lakini nafika mahali binti anauza kusudi lake kwa chips za shilingi 1500. 1500 ambazo akila jioni ana njaa, lakini anauza kusudi lake. Ndivyo ilivyo leo watu. Nikatolea mfano hata watumishi wa Mungu leo hii. Inafika mtumishi anapoteza kusudi la Mungu kwa sababu kuna watu fulani wametoka kule wamekuja kumwahidi kwamba nitakujengea kanisa. Alikuwa mtumishi anaenda vizuri katika njia ya Mungu, lakini kwa sababu anataka jengo la kanisa lijengwe leo, kesho kutwa, mwezi ujao liishe, watu wanaleta mikataba yao kwamba bana, sisi tunakujengea mpaka liishe, kwa hiyo utafanya hivi na hivi. Anasaini. Kinachotokea toka siku hiyo, hakuna uwepo ibadani, hakuna nguvu ya Mungu kanisani, kisa jengo limejengwa. Kuna mwingine hivyo hivyo, vyombo vya muziki, anaona makofi ni changamoto, anakuja mtu, shetani anamleta mtu tu. Kwani Samsoni vipi? Alimleta mtu tu, binti Delila, anaonekana ni mwema, tena mke mzuri, ana sura nzuri. Anamleta mtu tu ya kwamba bana, mimi nitakununulia vyombo, chana makofi haya imepitwa na wakati. Bila kujua anaingia mkenge, unachukua vyombo alafu yeye anabeba kusudi lako. Unabaki na hewa, unabaki na kelele za mziki, alafu kusudi halipo. Linda nini? Linda kusudi lako kwa gharama yoyote. Linda kusudi lako. Binti, kijana mwenzangu, linda kusudi lako. Ni la thamani sana kuliko hiyo fedha unayoitazama, kuliko mali ambazo unaangalia labda nyumba nitapata. Hiyo ni ya thamani, kusudi lako ni ya thamani sana. Bila kusudi hiyo nyumba haina maana. Hiyo sijui pesa unayoipata haina maana. Haina maana. Ukilinda kusudi lako, uwe na uhakika nguvu za Mungu zitaonekana katika maisha yako. Hilo ni jambo la nne. Lakini nitaendelea hapo hapo katika kulinda kusudi. Kuna watu wengi tumejisahau. Ndo naanza sasa package ya leo. Tuna watu wengi tunajisahau, tunalinda kusudi tu kwa njia ya ulimwengu wa roho au kwa vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasahau kulinda kusudi la Mungu kimwili. Tunasahau kulinda kusudi la Mungu kimwili. Maana yake ni nini? Kwa habari ya kulinda kusudi la Mungu, unatakiwa ulilinde kusudi la Mungu kiroho pamoja na kimwili. Unaniambia kwa namna gani ninaweza kulinda kimwili? Watu wengi wanahangaika kulinda kusudi lao kiroho, halafu wanasahau kulinda kimwili. Utakuta kuna muumbaji, kuna mwimbaji, lakini ni mzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kuna mchungaji yuko vizuri, lakini ni tapeli au ni mwizi. Kuomba anaomba, sio kwamba aombi, anafunga wakati mwingine, lakini kilichosababisha kimwili amejisahau. Amesahau ya kwamba natakiwa nijilinde kimwili pia. Utakuta kuna mama, kuna dada mwombaji na mwimbaji mzuri, lakini msengenyaji. Yamkini amebezi tu sehemu moja kwamba sinaendaga tu kanisani, mimi naomba, mimi naimba, watu wanabarikiwa, lakini akitoka nje pelelele pelele nyingi, mambo ya kona kona ni nyingi, lakini anajiita ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kulinda kusudi kimwili, maana yake ni kuwajibisha mwili wako katika mambo muhimu na kuepuka mambo yasiyofaa. Kuna wakati mwingine unapoomba, unapolilia Mungu na kukaa vizuri, ifike mahali na mwili wako uwajibishe, na mwili wako uwajibishe sawa sawa katika kusudi hilo.
Haleluya, watu wa Mungu. Uwajibishe. Kuna mtu mmoja anaelewa. Uwajibishe kuhakikisha mwili wako haufanyi vitu visiyofaa. Mwili wako haukai kwenye mambo yasiyofaa. Mfano, kwa nini unakuta mtumishi aliyeokoka, nimetolea mfano, anaamini yuko vizuri, lakini anazini, anafanya chochote kibaya, anatukana, ni mtu ambaye ukimkalisha na mpagani ni mtu ambaye hawatofautiani, ni wale wale. Kuongea kwake, kuishi kwake, jinsi alivyo, ni wale wale. Na anasema ni mtumishi wa Mungu. Hakuupa mwili kazi ya muhimu ya kufanya kwa muda huo. Alafu shetani akapata nafasi ya kuupa kazi mwili, kwa sababu roho ni tofauti na mwili. Haleluya. Si kama kuna mtu anaelewa. Uliporuhusu mwili ukaekaa, uliporuhusu uwe mtu wa mvivu mvivu, shetani akapata nafasi ya kukupa kazi ya kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anafundisha. Ninaweza nikakutolea mfano. Kamwangalie Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, tena anampendeza Mungu, lakini alijilinda sana roho, lakini akafika mahali kipengele kidogo tu akajisahau, mwili wake akashindwa kujisimamia au kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unashindwa kulinda mwili wako kwa namna gani? Unakuta unaweka bila kazi yoyote, unakaa huko idle, unakuwa mtu ambaye haufanyi chochote, huko umekaa tu. Shetani anakupa kazi. Nini nataka kutolea mfano gani wa Daudi? Daudi alikuwa anamtumikia Mungu na alikuwa ni mfalme wa taifa la Mungu. Kilichokuja kutokea, wenzake wameenda vitani kwenda kupambana na kupigana vita, yeye kabaki nyumbani. Kabaki nyumbani. Kina Ahabu, kina nani, kina Uria wakaenda vitani kupigana vita, lakini mfalme wao ametulia nyumbani. Kilichotokea ni nini? Shetani alimpa kazi. Alipokatika kuzunguka zunguka hapo, akamchungulia, kuna mdada huyo mzuri anaoga. Akasema, mbona huyu amependeza, ni mzuri. Biblia inasema kwamba akaagiza wafanyikazi wake, nendeni mkaniitie yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo ni nini? Jiulize, angeenda vitani Daudi, hata awe nyuma akiwaelekeza wale watu, hilo kosa angelifanya lini? Angelifanya lini hilo kosa? Asingelifanya. Lakini kwa sababu akabaki nyumbani, hana cha kufanya, shetani akampa cha kufanya. Na ndivyo ilivyo leo kwa watu wa Mungu. Mwili wako kuiacha umekaakaa, umekaakaa, haupi kazi ya kufanya, shetani ataupa kazi ya kufanya. Na akiupa kazi ya kufanya, umefeli kulinda kusudi lako. Tayari umefarakana na Mungu. Umefarakana na Mungu. Kilichotokea ni nini? Na mpaka hapo sasa safari ya Daudi ikayumba. Akaanza kuanza na vitu vibaya. Mama wa watu ni mke wa mtu, amepata mimba, anajiuliza atajificha wapi? Na sheria kipindi kile ikionekana umefanya kosa kama hili, unapigwa mpaka kufa. Inajiuliza ni mfalme, ataiweka wapi sura? Akaanza kuamua kimwili. Pia bana, hebu kamleteni Uria alale na mke wake ili ijulikane mimba ni ya mume wake. Mume wake Mungu alivyo ajabu, ana akili kuliko kawaida. Amerudi jamaa kagoma kulala. Anasema mimi nitalalaje? Nitalalaje chumbani halafu wenzangu wako vitani? Haipo. Kagoma. Wakasema usiende, kafanya kwa lazima, usiende vitani. Ninaamuru kama mfalme ubaki hapa nyumbani. Jamaa alilala kwenye mlango, hakulala chumbani. Alilala kwenye mlango, akasema hapana, hii nguvu ya kulala sina wakati wenzangu wanapigana vita, wakati wenzangu wako kwenye mapambano, haiwezekani. Akasema plani ya kwanza ikafeli, ya kwanza imefeli, ya pili imefeli, sasa ya tatu mtangulizeni kwenye vita afe, ushahidi utakosekana. Ndicho alichokifanya Daudi. Wakampeleka kwenye nani huko ya vitani, baba wa watu hana makosa, akauawa kwa lazima.
Lakini sababu ya mtu mmoja alishindwa kulinda kusudi lake wakati alitakiwa afanye kitu cha muhimu, yeye hakupata muda wa kufanya kitu cha muhimu. Shetani akampa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Ukiweza kufanya hivyo, hautakuwa na muda wa kufanya vitu vya kipuuzi ambavyo vitakusababishia utoke kwenye kusudi. Ukiweza kuupa kazi mwili wako. Mama, usiseme sijaajiriwa sina kazi. Mama hajaajiriwa yupo, lakini akikaa nyumbani yeye miguu yake inamwasha tu kwenda kupiga umbea kwa jirani, kwenda kusengenya huko, hatimaye sasa matusi huko mpaka kugombana. Lakini wewe mama ungejipa kazi nyumbani, kuna vyombo vichafu, uwanja wako ni mchafu, fagia, palilia uwanja, maliza, fua nguo zako, tulia, omba, pata muda wako wa kuomba. Basi unatoka kumsalimia jirani, unaenda kumsalimia kwa lengo muhimu, ukiwa na hakika naenda kwa fulani, naenda kumjulia hali, naenda kufanya moja mbili tatu, nikimaliza kazi yangu narudi nyumbani. Saa ngapi utapoteza kusudi? Binti hivyo hivyo, uko na lukaluka tu, eti kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Kazi za kufanya nyumbani ziko nyingi. Umerudi shule mapema, rudi wahi nyumbani mapema. Unajua kabisa kuna vyombo vya kuosha, mama nitamsaidia hiki hiki, kuna kupika, kuna saa ngapi utawaza upuuzi wa kufanya huko mitaani? Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ngapi binti hivyo hivyo, hausomi, hujishughulishi, unategemea nini? Simama, jishughulishe, tafuta biashara, tafuta kitu cha kufanya, mwili wako upate kazi ya kufanya. Ukiona biashara yako na kazi yako, utawaza kufanya ujinga saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Utawaza kufanya ujinga saa ngapi? Unajua nikiamka asubuhi natakiwa niende kwenye biashara yangu, natakiwa nikafanye, nikitoka nirudi nyumbani kufua nguo, nirudi nyumbani kumsaidia mama kazi. Huo ujinga utafanya saa ngapi? Lakini kwa sababu tumejisahau, tunakuja kanisani, tunaimba, tunarukaruka, halafu tukitoka hapa jinsi atakavyoishi ndio hivyo hivyo. Haiwezekani. Kijana, pambana. Mimi kiukweli nikikaa nyumbani sina chochote cha kufanya, nahisi kuumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahisi kuumwa. Kipindi cha corona 2020 ndo nimekuja hapa Dar. Nimezoea kufanya vibarua barua huko wapi vikini. Corona ndio imepamba moto, kazi hakuna. Unakaa nyumbani unahisi unaumwa corona wakati haumwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima nisiwezi kukaa. La sivyo kama sina muda kazi ya kufanya, lazima nitatoka, nitaenda. Nilikuwa nazurura, naenda kwa wanaofyatua tofali. Unaenda kila mahali unaulizia kibarua, vipi kuna kazi hapa? Unaenda huku na penye kuna kazi. Hakuna, unaenda kwingine. Siku mpaka inaisha. Kama sijapata, nashangaa unapata hata kupakia tofali kwenye gari. Tofali moja shilingi 100, unapakia tofali ngapi? Unarudi na hela yako. Lakini sio kukaa nyumbani. Lakini sio kukaa umekaa tu hivi. Shetani anakupa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione huruma mwili wako huo. Usulubishe, utese, ufanyishe kazi. Uone kama kuna ujinga ujinga utauwaza. Huo ujinga hautauwaza, mimi nakwambia. Angalia hata watu waliodondoka, waliorudi nyuma, kuna mahali alikosa cha kufanya akajifanya kakaa, akatulia, akuwaza cha muhimu. Kilichotokea, shetani akaachilia cha kwake, amedondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho Roho Mtakatifu amenipa tu. Samueli wa pili, kama uelewi, Samueli wa pili sura 11 kuanzia mstari wa kwanza utaenda kusoma habari hizo za Daudi.